Shughuli za kukarabati barabara katika eneo la Mathioya, kaunti ya Murang'a zimeanza rasmi, ujenzi huo ukitekelezwa na mbunge wa eneo hilo Edwin Mugo. Mugo akizungumza katika hafla ya kuzindua ujenzi huo, alisema kuwa ametoa milioni 250 zitakazotumika kukarabati barabara hizi, akisema kuwa barabara hizi zitarahisisha usafirishaji wa bidhaa na watu kutoka vijijini hadi sokoni. Mbunge huyo akiwataka wanakandarasi wanaosimamia ujenzi wa barabara hizo kuwapa wakaazi wa eneo hilo kazi wakati wa ujenzi huo.
I've set aside 250 million Kenya shillings. And I know the other constituency might not be having such kind of money, but they send me in Nairobi. So I know how to go to the offices, knocking doors, even to the president, even to all my friends, and make sure that we have enough roads. What used to happen before, the previous regime, they never used to launch roads because they never wanted this public participation. What we are doing is public participation. Everybody now knows here that we are going to do 7 kilometers. So these people will be the supervisors of these roads here. They will be calling me, telling me now the road here is not good, it needs to be improved. But before, there was no transparency, and that is why the roads were being done at a substandard level. 5 kilometer road is given, then they put patches, like 10, 5 roads. They fill one patch here, another patch there. Then all the other money is shared between the contractors and maybe those leaders, and that is what was. What I've done, I've just brought transparency. I'm here, daylight, launching the road, they know it's 7 kilometers.
Wakulima wa eneo hilo wakihimizwa kujikakamua katika kilimo biashara, kwani kukarabatiwa kwa barabara hizi kutasaidia pakubwa katika usafirishaji wa mazao yao kutoka mashambani mwao hadi sokoni.
Watakuwa wanatumia hii barabara wakitoa kahawa kwa shamba, wale watakuwa wanatumia hii barabara watu wa bodaboda, wale watakuwa wanatumia hii barabara wakienda kanisa, watakuwa wanatumia barabara wanafunzi wakienda shule, wakipeleka maziwa yao iuzwe. So hii barabara, this road belongs to them.
Wakazi wa eneo hilo wakieleza changamoto ambazo wamekabiliana nazo katika barabara hiyo, haswa msimu wa mvua, huku wakieleza furaha yao kuhusu ujenzi wa barabara hizi.
Hii barabara iko na vumbi nyingi juu hata wamama wazee wanaanguka sana juu ya nini ya bodaboda. Sisi wasichana tukienda saluni nywele haikai sana, hata ukishukwa juu ya vumbi.
So tunaomba huu mheshimiwa mwenye ako kwa kiti Edwin Mugo, hii barabara iwekwe murram yenye inafaa ili at least idumu kwa muda mrefu iweze kutusaidia.
Mary Kyalo, Undugu TV.